Naitwa Mbunifu Majengo Edwin John Nnunduma, ni msajili wa bodi ya usajili wa ubunifu majengo na wakadiriaji majenzi ambayo kwa Kiingereza inaitwa Architects and Quantity Surveyors Registration Board. Bodi hii iko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Ni moja ya taasisi za Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwa kifupi, bodi yetu inaitwa AQRB. Ni kifupisho cha yale maneno ya Architect and Quantity Surveyor Registration Board. Bodi yetu ilianzishwa mwaka 1997 chini ya sheria namba 16 ya Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na lengo kuu la kuanzisha bodi, bodi ziko nyingi. Nafikiri mnafahamu kwamba taaluma zote zina bodi ambazo inazisimamia hizo taaluma, kwa maana ya wauguzi, waganga, wafamasia, wahasibu, wakaguzi, wahandisi, wabunifu majengo, wakadiriaji majenzi na bodi zingine nyingi za mazao, za mbegu, za madawa na kila kitu, kwa sababu kila taaluma lazima isimamiwe na chombo cha kitaaluma. Ndio maana hizi bodi zinaanzishwa. Sasa kwa upande wa majengo, bodi yetu ndio msimamizi mkuu wa wataalamu wanaosimamia na kushiriki katika fani za ujenzi. Kwa hiyo kazi za bodi ziko kazi nyingi sana ambazo bodi inazitekeleza, lakini tunaweza tukaziweka kwenye makundi na tukaweka makundi manne. Bodi ina majukumu au malengo makubwa manne. La kwanza ni kusajili wale wataalamu. Ili mtu yoyote akubalike kuwa mtaalamu, lazima kwanza apate taaluma hiyo kutoka vyuo vinavyotambulika, kwa maana ya kwamba amalize masomo ya vyuo vikuu angalau ile digrii ya kwanza. Kwa hiyo akishamaliza hiyo, bodi ndio inao mchakato wa kusajili hao watu waliomaliza hizo kozi katika fani za ujenzi ambazo baadaye nitazitaja fani ambazo tuna katika ujenzi. Hilo la kwanza, tunawasajili sasa hawa wataalamu waliomaliza kwenye vyuo vikuu na wanatakiwa waende wakafanye kazi. Kabla ya kufanya kazi, wanapita kipindi cha miaka 2 cha internship ambayo kwa Kiswahili tunasema ni mafunzo kwa vitendo, kwa sababu kile walichokisomea sio maisha ya kawaida, ni maisha ya taaluma. Kwa hiyo lazima waende kwa watu ambao tayari wana utaalamu huo, wanafanya hizo kazi, wakajifunze mambo ambayo yanahusu taaluma. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, sisi tunawasajili. Tukishawasajili wanaingia kwenye ajira. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya bodi ni kusajili. Kazi ya pili ni kutoa mafunzo. Pamoja na kufanya kazi ya kusajili, pamoja na kwamba hawa wataalamu wamefuzu masomo, lakini kwa sababu taaluma yetu ni ya kisayansi, inahusiana na sayansi, teknolojia inabadilika na inabadilika kwa kasi sana, kiasi cha kwamba mtu aliyesoma na kumaliza miaka ya 80 au tuchukulie miaka ya 70, 80, 90, 2000, 2010, hawezi kuendana na teknolojia ya sasa hivi 2021 kama hatapata mafunzo.
Lengo la tatu ni kuwadhibiti, kuwasimamia na kuwadhibiti. Kuwasimamia kwa maana ya kwamba kila taaluma ina miiko yake. Kwa hiyo tunasimamia kuhakikisha kwamba hawa wataalamu wanafanya kazi zao kulingana na miiko, code of conduct, ethics, maadili ya fani zetu. Lazima wanafuata taratibu zinazotakiwa na wanaepuka yale mambo ambayo yametajwa. Ukishakuwa mtaalamu katika eneo hilo hupaswi kuwa nayo. Sehemu ya nne, tunawasimamia pamoja na kuwadhibiti. Kudhibiti ni sehemu ya nne. Tunadhibiti ili wasio wataalamu wasije wakaingia sasa kwenye fani hizo na kufanya kazi kwa kutumia ujanja ujanja na kuleta madhara kwa jamii. Kwa sababu tunaposema majengo, watu wanafikiria labda ni majengo madogo madogo haya tunayoishi sisi. Majengo ni pamoja na viwanda, ni pamoja na mahospitali, ni pamoja na viwanja vya mipira, ni pamoja na magorofa ya ofisi, ni pamoja na mahoteli makubwa. Ni kila kitu ambacho ni jengo, maana yake ni mtu anakwenda kulitumia kwa kazi yoyote. Hilo linatakiwa lisimamiwe na wataalamu waliofuzu mafunzo na kusajiliwa na bodi yetu. Kwa hiyo utaona kwamba uwanja kama uwanja wa Benjamin Mkapa ujengwe ule bila kusimamiwa na wataalamu, siku ukiporomoka utaua watu 60,000 kwa sababu ndio wanaoingia mule ndani. Sasa hatuwezi sisi kukubali uwanja kama ule ujengwe na watu ambao hatuna uhakika kama wana taaluma hiyo, ili kila kitu ambacho kinawekwa pale na miaka ambayo lile jengo linatakiwa likae, liishi, liwe salama kwa binadamu, liwe salama kwa mazingira. Vile vile magorofa tunaona siku hizi kwa mji wetu pia ni mifano ambayo inaonekana. Zamani ilikuwa ni kama tunahadisiwa tu, nenda Nairobi, nenda Lagos, nenda sijui Cairo, lakini sasa hivi ukienda mtaa wa Samora kuna magorofa ya bandari, kuna PSPF Tower, kuna NIDA, magorofa yenye gorofa zaidi ya 20. Lile hawezi kusimamia na kulijenga mtu ambaye hana taaluma. Sasa usiposimamia, usipodhibiti, kwa sababu watu wanatafuta kazi, watu wanatafuta biashara, hata watu ambao si wataalamu wataingia pale, watafanya ile kazi, na mwisho wa siku tunasikia kuna majengo yanaanguka. Sasa yanapoanguka, serikali iko wapi? Serikali ipo, lakini serikali ina vyombo vyake. Haiwezekani Wizara ya Ujenzi pamoja na shughuli zake nyingi za kutunga sera iweze pia kusimamia huku mitaani majengo yote yanayojengwa. Kwa hiyo jukumu hilo imeliachia bodi. Ndio maana bodi yetu imeundwa, na kabla ya hapo mwaka 97 sio kwamba haikuwepo. Kabla ya hapo zilikuwa zimeunganishwa bodi ya makandarasi, bodi ya wahandisi na bodi yetu ya ubunifu majengo na wakadiaji majenzi, yote ilikuwa ni bodi moja. Kwa hiyo bodi hizi zipo tangu ukoloni, kabla hata ya uhuru zilikuwepo, zilianzishwa na wakoloni na sisi baadaye tukaziunda upya. Kwa hiyo kuanzishwa kwake mwaka 97 ni kwamba iliundwa upya kutenganisha ili iweze kujitegemea. Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo makuu ya bodi niliyoyataja. Sasa tukienda kwenye swala la mafunzo, swala la mafunzo ni jukumu la bodi kuandaa mafunzo endelevu ya wataalamu kulingana na mabadiliko ya sheria. Sheria za nchi tunafahamu, sheria zinatungwa na zingine zinabadilishwa na zingine zinaboreshwa, kwa hiyo na zingine zinafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo panapotokea mabadiliko ya sheria yoyote, bodi ni jukumu lake kuwaita wataalamu na kuandaa mafunzo.
Kuhusu sheria, kwamba hiyo sheria imebadilika, ina athari gani au inatutaka sisi wanataaluma hiyo tufanye kitu gani kuweza kukidhi mahitaji ya sheria, kwa sababu sheria lazima uifuate. Ikishatungwa, ikathibitishwa, ikapitishwa, hiyo sheria inakuwa haina mjadala, ni jambo la lazima kuifuata. Sasa bodi imeandaa mafunzo endelevu ambayo tunasema ni mafunzo endelevu ya wataalamu, kwa Kiingereza tunaita continuous professional development.
Robert, mtaalamu, mimi ni quantity surveyor, lakini kaimu msaidizi wa msajili Department ya Registration and Training. Kama alivyosema msajili kwamba tuna semina ambayo itafanyika Mwanza tarehe 2 mpaka tarehe 3 kwa lengo la kuendeleza wataalamu wetu ambao wamesajiliwa. Lengo kuu ni kuwanoa. Katika hali ya kawaida, kama unavyofahamu, kila siku vitu vinabadilika, teknolojia inabadilika. Hata nyewe waandishi wa habari mwaka 80 nafikiri sijui kama mlikuwa mnatumia mitambo kama ya saizi, si imebadilika? Vifaa vya ujenzi vimebadilika, mabati ya saizi sio mwaka 80 au mwaka 75. Hata finishing styles zimebadilika, hata milango, hata vitasa, kila kitu kinabadilika. Kwa maana hiyo, lengo letu ni kuwanoa ili waendane na teknolojia ambayo inakuwa. Vile vile kama alivyosema msajili kwamba kuna sheria mbalimbali zinaundwa na Bunge, kila siku zinaundwa. Kwa maana zina effect katika practice yao kama ma architects, wataalamu wa ujenzi. Kwa maana ni lazima wenyewe wazielewe zina nini, zinahusu kivipi. Ndio nitaka nifafanue tu hilo kidogo na nitumie tu jukwaa hili kuwaomba tu wataalamu wa kushiriki kwa wingi, kwa sababu ni tukio muhimu. Tunafanya mara mbili kwa mwaka, tunafanya kwa saizi Mwanza, tutaenda tena Mbeya mwakani. Kwa maana ni forum nzuri, waje kwa wingi. Kwa waajiri ambao wameajiri wataalamu, tunaomba wafadhili wa participate kwa wingi. Na kitu cha mwisho kabisa, ningeomba watumiaji wa wataalamu hao watumie kwa wingi, kwa sababu ni muhimu sana. Imeshazoeleka katika hali ya Kitanzania kwamba wanafahamu ni wahandisi tu, maengineer ndio wanahusika, lakini katika hali ya kawaida kwenye ujenzi wowote kuna wataalamu kama sio zaidi ya sio chini ya watatu. Kuna architect, kuna quantity surveyor, kuna wahandisi na kuna mjenzi yule ambaye ni mkandarasi. Kwa maana hiyo, asipokuwepo mtu mmoja kati ya hawa, baadaye kutakuwa na shida katika ujenzi.